Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuibua hisia na mizozo mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii ni baada ya bwana mkubwa bana Baba Levo cha bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kumsii mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamondplatnumz ya kwamba wasiachane, kwa maana ya kwamba yeye mtoto wao watamwacha katika mateso sana na vile vile watamwacha kama yatima hivi, na amethibitisha kusema ya kwamba siku si nyingi atawakutanisha yeye na Diamondplatnumz na Zuchu, ambapo yeye anasema kwamba ni baba na mama yake, kusema ya kwamba ataweka karibu na kumaliza tofauti zao ili yeye aishi maisha mazuri, kwa sababu anafurahi kuwaona wawili hao ambapo ni baba na mama yake wakiwa katika furaha na wala sio mikwaruzano kama hivi ambavyo vinaendelea kwa mitandao ya kijamii, na kumalizia kusema kwamba haya yatapita tu na baba na mama yangu watarudi katika hali yao ya kawaida, ambapo mimi nitaendelea kuwa na furaha ile ile. Ifahamike kwamba bwana mkubwa Baba Levo bana alishawahi kuzungumza kupitia mtandao wa kijamii na kusema kwamba yeye bana tokea mwaka 1999 baba yake na mama yake wewe walivyofariki, basi baba na mama ambao walobaki hivi sasa ni Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu. Sasa iweje Zuchu amefikia hatua ya kumwambia baba yake ambapo ni Diamondplatnumz ya kwamba wanataka kuachana, yani kwamba yuko single, hataki kuendelea na Diamondplatnumz, ya kwamba amechoshwa na maisha ya mateso ambayo anayapata kutoka kwa Diamondplatnumz, maisha ya rumors, ambapo ilipotoa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz amepanga kurudiana na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye mtoto mmoja bwana, ambapo kulikuwa na video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa huko South Africa bana na baby mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili huku akiwa katika mahaba mazito, na ndio hicho ambacho kilipelekea au kumfanya mwanadada Zuchu kufunguka kauli kama hii ya kusema kwamba anahitaji kuishi maisha ya furaha na amani, kwa hiyo bora achane na bwana mkubwa Diamondplatnumz ili afungue ukurasa wake mpya. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo ilimuibua chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye anajiita ndio mtoto wao na kusema kwamba atahakikisha baba na mama yake watakaa katika hali ya kawaida na wataendelea kuishi maisha ya furaha ili yeye aendelee kufurahi bana, kwa sababu endapo kama wawili hao wanakuwa katika mahaba mazito ambayo yanamfanya bwana mkubwa Baba Levo aendelee kufurahi, kwa maana kwamba ndio mtoto wao bana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, imemuibua mama mzazi wa Diamondplatnumz bana, hapa namzungumzia Bi Sandra, na kufunguka maneno mazito juu ya kumtaka bwana mkubwa Baba Levo akanushe kauli yake hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye afahamu kama Baba Levo ni mjukuu wake na wala hafahamu kama Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake. Na hata hichi ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kinamshangaza sana mama mzazi wa Diamondplatnumz, kwa sababu afahamu ni mahusiano gani ambayo yanaendelea baina ya wawili hao, kwa sababu Diamondplatnumz hakuwahi kwenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwao. Yeye anachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mfanyakazi wake. Sasa iweje yeye Zuchu azungumze kusema kwamba yuko single, ameachana na Diamondplatnumz? Labda Diamond mwingine, sio Diamond huyu ambaye anamfahamu yeye mama mzazi wa Diamondplatnumz. Kwa hiyo sasa hivi kwa mitandao ya kijamii bana, kumekuwa na mizozo mingi sana, huku ukienda upande wa mama mzazi wa Zuchu unakutana na kauli hii, ukija kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi unakutana na kauli hii, ukienda kwenye upande wa mama mzazi wa Diamondplatnumz pia unakutana na kauli hii, lakini ukirudi kwa mwanadada Zuchu na Diamondplatnumz pia ndo kabisa unakutana na kauli zingine ambazo for sure zinaendelea kuwachanganya watu. Sasa kwa kauli kama hii ambayo anaizungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz kusema kwamba yeye afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, anachofahamu kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na hiki ambacho amekizungumza Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kusema kwamba ameachana na Diamondplatnumz, amfahamu Diamondplatnumz yupi, sio huyu labda mwanae, ni kitu ambacho for sure kitaendelea kuchanganya mpenzi fan wangu wa Bio Media juu ya mahusiano na maisha ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na bibi mama wake Zuchu bana. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza rumors kila siku, huenda hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kikawa ni trending tu kama watu wanavyozungumza, na kama Mange Kimambi alivyozungumza kumwambia mwanadada Zuchu ya kwamba ni ngumu kuachana na Diamondplatnumz kwa sababu maisha yake yanategemea uwepo wa Diamondplatnumz. Kwa hiyo ni ngumu sana endapo kama Diamondplatnumz atakufa labda ndio ataweza kuachana na mwanadada Zuchu, lakini vile vile ni ngumu mpaka kufikia hatua kumwambia kwamba hata angemkuta amelala kitanda kimoja na mama yake asingeweza kumwacha Diamondplatnumz. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa labda ni rumors tu ambazo zinaendelea bana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaendelea kutengeneza trending kila siku ili waendelee kukuza career ya muziki wao. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni la bwana mkubwa bana Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz kufunguka kusema kwamba Atawakutanisha baba na mama yake ili warudi katika maisha yao ya kawaida, wasiwe na mikwaruzano, kwa sababu yeye pia inamuumiza sana kuona wazazi wake wakiwa katika mgogoro bana, kuthibitisha kwamba na kuwathibitishia mashabiki ya kwamba haitaweza kutokea Diamond Platnumz na Zuchu wakaachana bana. Kwa hiyo yeye atahakikisha wawili hao wanamaliza tofauti zao na maisha yao yanaenda kurudi kama ilivyokuwa kawaida bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu Bio Media, baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia kusikia hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba anamshangaa mwanadada Zuchu kuzungumza kwamba ameachana na Diamond Platnumz. Ni Diamond yupi? Kwa sababu yeye anachofahamu ni kwamba Diamond mwanae, Zuchu ni mfanyakazi wake na wala sio mpenzi wake bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, unadhani kwamba ni kweli bana wawili hawa wameachana kweli, au ni rumors au ni trending tu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Na unakubali ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kweli ni wapenzi kweli, penzi lao ili ni la kweli, au ni watu ambao wanaendelea kutengeneza rumors? Na unaungana na mama mzazi wa Diamond Platnumz kusadiki ya kwamba Diamond na Zuchu sio mtu na mpenzi wake? Kama ni kweli, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy, umeweza kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification, kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.